Bismillah, salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumepawa wasia na khatibu wetu hapa Masjidi Arafat kuhusu mambo ya ulimi, kudhibiti ulimi. Kudhibiti ulimi ni jambo ambalo neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na katika kudhibiti hasa katika masiku haya, yani tusipende kuzungumza maneno ya upuzi sana, kuelekea neema hii katika mambo ya upuzi. Kuna adhkari nyingi kama hizi azkari zaidi tu katika ayamu tashrik, tuzidi kuleta adhkar, tuzidi vijana kubadilika, tuzidi kufanya ibada, tuzidi kufanya mazuri, kwa sababu tukiangalia mushtama sahihi, mitihani ni aina sampuli sampuli. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, haya tulioambiwa hapa msikitini tuyatie akilini na tuweze kuwafanyia kazi.
Inshallah, hotuba ya leo imetufunza tujiepushe na maovu na pia tuchunge ndimi zetu kwa kusengenya, kwa mengi tu yenye yanatukataza, na imetufunza tutende wema na tufanye mambo mema inshallah.
Assalamu alaikum. Salam, tumeshukuru sana ustazi, leo ametupa hotuba nzuri ya Mungu ampe afya, Mungu azidishie, na sisi tuwe na moyo wa kushika dini kuja msikitini inshallah. Shukrani sana, nimeshukuru hata mimi pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, khutba leo ilikuwa ajib, manake kuu lililoongelewa ni kuhusu mambo na ulimi na kalima zetu. Kwa hiyo tutakana tuchunge ulimi wetu. Mashallah, tunapochunga ulimi wetu, yani tunajiepusha na madhambi makubwa makubwa. Hivyo basi kwa mustakbali wa amali zetu na majamaa tutakuwa tunaamiliana vizuri bila shida yoyote. Alhamdulillah, shukran.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah, katika khutba leo tumefurahi, tumefundishwa jinsi ya kukontrol ulimi wetu, tusitoe maneno machafu wala tusijibu watu vibaya. Insha Allah Mungu atufungulie sote.